Peleka jiti, ilikuwa kuna majiti ambayo tulikuwa tunavunja ule mlango. Mimi nikachukua lile jiti la mkarafuu kubwa kidogo, nikalipenyeza pale pene mlango pale, kwamba wale wachukue lile jiti halafu wagonge juu, kwa sababu moto ulikuwa hamna mule. Kila nikitizama hivi moto hamna. Wagonga pande juu ya dari, watokee kwa dari. Lakini ile jiti pale ilishindikana kupita, kwa sababu baada ya kushalipeleka tu nikaona wamekimbia, wameenda masafa ya mbali kama kule wamelikimbia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba moto tayari pale ulikushafika, hata pale ilikuwa hawezi kulichukua tena.
Nikasema sasa hivi siitumii gesi. Nikaachana nayo nikaendelea na mambo mengine, nikazi gesi, nikatumia gesi nyingine. Pakawa ishafika muda pale tunafanya kazi usiku, ishafika kama saa 11 dakika kama 20. Ndio nikawasha gesi pale ile moja, jiko moja, nikawasha na jingine ndio katokezea hivi. Na ile anawasha ile nyingine na seti moto ya kidogo naona katokezea moto ule hafla.
Nao ule mlango kutaka kuukomoa, lakini haikuwezekana, na moto ulikuwa ushazidi kuwa mkubwa, unatoa cheche unakuwa mkubwa moto, na wenzetu hatuwasikii tena zogo ndani kwa kieka mule. Basi tukachukua hatua kukaa mbali, sije katuzuru na sio.
Shukuru sana. Wamefika katika hospitali ya Abdalla Mzee majira ya saa 1:30 asubuhi, na walipofika ilikuwa tayari wameshafariki kwa sababu ya majeraha makubwa ambayo wameyapata kutokana na kuungua moto.
Moto uliokuwa unawaka katika nyumba hiyo. Mara tu baada ya kumaliza kuzima moto, tuligundua kwamba ndani kulikuwa kuna watu wawili ambao hawakufanikiwa kutoka, ambao ni ndugu Ali Hamis Omar umri wa miaka 18 na bwana Abdillahi Bakar Saleh naye pia akiwa na umri wa miaka 18, wote hawa wakiwa ni wenyeji wa Chambani. Hapo Kendwa walifika kwa ajili ya kufanya shughuli za bekari, wakiwa kama ni wafanyakazi katika bekari hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.